Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
So when you say he should talk to me, I am the one who's stopping him to record his song.
Eh, mhm. Ebane, kama ulikuwa na mpango wa kuchota mafuta na kushauri mara moja, ndugu yangu, uache, acha mara moja mpango huo. Kuna jamaa mmoja hapa anataka kuchomoa betri muda wote ule kuanzia sasa, so mlipuko mkubwa usije ukatokea, alafu mambo yakavurugika, yani mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kuna jamaa mmoja hapa anataka kuchomoa betri na ametujuza kabisa kwamba ni ndani ya wiki hii anachomoa betri ndani ya wiki hii. Betri likichomolewa, nadhani kuna nini kitatokea kama si mlipuko? So nakushauri kama ulikuwa na mpango wa kuchota mafuta uache mara moja. Ebane, meneja wa nguli wa muziki wa Bongo Flava ya Diamond Platnumz ametujuza kwamba mwaka huu ni mwaka wa roho mbaya, ni mwaka wa roho mbaya, pia ni mwaka wa maajabu kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Baada ya The One, Kanyaga na Inama, this time around ni zamu ya ngoma nyingine tena, wanachapa nyingine, watachapa nyingine, watachapa nyingine tena, so ni mawe juu ya mawe, ngoma juu ya ngoma, mashine juu ya mashine. Sio hivyo tu, pia mwaka huu ni mwaka wa tuzo. Sallam SK ametujuza kupitia Instagram page yake kwamba ngoma mpya inatoka ndani ya wiki hii. Naomba nirudie tena, inatoka ndani ya wiki hii, sio kwamba wiki ijayo, hapana, sio kwamba mwezi ujao, hapana, ni ndani ya wiki hii. Ebane, ameandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake. Hii ni baada ya kuposti picha akiwa na tuzo kama zote hivi za Diamond Platnumz na kuandika "Let's get back in business, more awards, more music and more shows", kwamba mwaka huu ni tuzo juu ya tuzo, pia ni ngoma juu ya ngoma na show ziko nyingi sana mwaka huu, I mean 2019. Kisha akamtag Diamond Platnumz new music drops this week. So wiki hii ngoma mpya inaachiwa, mashine mpya inaachiwa ndani ya wiki hii. Sasa hapa najiuliza itakuwa ngoma gani? Cause kuna mashine nyingi sana ziko store. Ebane, kuna mashine moja hivi Diamond Platnumz aliwahi kuitease na ilikuwa inasikilizika kama ifuatavyo. Naomba nikusikilizishe kidogo cause pia alituonyesha kidogo. Sema hii mashine kidogo, niliwaambia before kwamba ni vyema mkatafuta dictionary popote pale zinapopatikana, ni vyema mkatafuta. Kwa wale wenzangu na mimi ambao kidogo Kiingereza kilitupita hivi, ni vyema ukatafuta kamusi kako ka Kiingereza na Kiswahili ili upate kuelewa maneno ambayo yanaimbwa umo ndani. Ni Kiingereza mwanzo mwisho. Ebane, hem tumsikilize kidogo hapa akituonyesha kidogo ako kangoma kake kadogo ambako anatarajia kukaachia siku za hivi karibuni kidogo tu. Balaa zito hilo. Ukisikia balaa zito ndo hilo. E bana, hiyo ngoma ni kwa ajili ya kuchukua tuzo za mbele. Unajua siku hizi hapa Afrika Mashariki hakuna tuzo, so tuzo nyingi zinatolewa Nigeria, Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. In short ni tuzo za nje, so hiyo ngoma ni ya kuchukulia tuzo za nje. Sasa hatujui ataachia mashine gani, cause kuna hii, kuna nyingine tena, kuna nyingine tena, kuna nyingine tena, na producer wa ngoma hizi ambazo anatarajia kuachia hivi karibuni ni mnyama S2 Keys. Unamjua Zombie vizuri, ndio producer Ambaye amefanya Tetema, ndo jamaa ambaye amefanya Kanyaga na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo ni hits hapa town. Jamaa huyu sijui niseme ana mikono iliyobarikiwa na Mungu, sijui nisemaje, cause kila ngoma ambayo anaipika basi lazima inakuwa hits. Tumeona kwenye Tetema ameipika ikawa hits, pia Kanyaga na ngoma nyingine nyingi sana ambazo aliwahi kuzifanya na zikawa hit song. Sasa this time around amekutana na mnyama kwa mara nyingine tena, namzungumzia Diamond Platnumz, na walikuwa na record wakiwa nchini Madagascar, walikuwa hawajamalizia kipindi wako nchini Tanzania, so wakaenda paka nchini Madagascar kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anafanya show kule, wakajaribu kuimalizia malizia, so unajua tena hizi kazi, wakaimalizia malizia, nadhani mpaka muda huu ninavyokuambia hiyo ngoma itakuwa tayari imekwishaisha. Zipo nyingi sana zitodio, sijui ataitoa ipi. Kuna hiyo ya Kiingereza ambayo tumeitease, nadhani umesikiliza vizuri, ni Kiingereza mwanzo mwisho. As I told you before, ni vyema ukatafuta kamusi ya Kiingereza na Kiswahili ili usipitwe na kile ambacho Diamond Platnumz amekiongelea humo ndani, cause ni kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho. Hakuna Kijaluo humo wala Kimasai, ni Kiingereza mwanzo mwenga. Ebane, tafuta kamusi kako safi kabisa na muru, au usipitwe na kile ambacho kimeongelewa humo ndani. Sasa hatujui atatoa hiyo au atatoa mashine nyingine, cause zipo nyingi sana store, mashine ziko nyingi kupita maelezo. Mimi naomba nisiongee sana, it's your time now. Unaonaje ujio huu wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa mara nyingine tena? Je, ngoma itakuwa kali au itakuwa kawaida? Niachie maoni yako hapo chini, inamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Ila ujamaa, as I told you before, kama ulikuwa na mpango wa kuchota mafuta ni vyema ukaacha, cause muda wote ule kuanzia sasa ni ndani ya wiki hii atachomoa betri. Kama ulikuwa na mpango wa kuchota mafuta ni vyema ukaacha. Baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, WCB wametangaza hali ya hatari kwamba mwaka huu ni mwaka wa roho mbaya. Baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, mwaka huu WCB wametangaza hali ya hatari kwamba ni mwaka wa roho mbaya. Mwaka huu ni mwaka wa kuchukua tuzo. Kama umemark vizuri maneno ya salamu, mwaka huu ni mwaka wa kuchukua tuzo. Pia mwaka huu ni mwaka wa shows nyingi. Pia mwaka huu ni mwaka wa ngoma juu ya ngoma, na ngoma mpya inatoka ndani ya wiki hii. Naomba nisiongee sana, msije mkaanza kusema Middlesimba bana, mbona unaongea kupita maelezo, unatukosesha uondo. E bana, it's a time now, drop your comment hapo chini. Unaonaje ujio wa ngoma hiyo mpya ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Just drop your comment. Langu jina au BN the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young au jikabisa nsio zena. Hebu subscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza kengele itakayokuja kama bado hujafanya hivyo, ili uturn on post notification. Naomba nisiongee sana, takuja hapa muda si mrefu tena kuchafua hali ya hewa. Bye bye. Till the next time.
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama kuvijali kona silingani kabisa kwa nawe na ngure kakata kabisa na shina la penzi langu nana zamani. Zikushana mwana na choma bani kisha pete na kuwa mtoto yani dunia sana sana ile siku jena mwana na choma bani kisha pete na kuwa mtoto yani sana sana ile siku jena mwana na choma bani kisha pete na kuwa mtoto yani sana sana hizo kwetu Mbagala hapa nyuma biashara hizo kwetu Mbagala na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala oh, kati jalala kwetu Mbagala oh.
Nakiona nini hospitali wakati kwako napona, hizi suruali semeki chana tashona hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikachoma wakaja wa magari nyumba za kifahari kalomba asali ukaniacha doro wekaja mikidani chipsi kachumbani kamili za ugali sijacha miporo dererega wakamwaga pesa giza.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.